Sio moderate. Yana misimamo ya wazi kabisa kwamba miongoni mwa nafikiri amejifunza vitu labda wasaidizi wake wamsaidia. Miongoni mwa jambo lililokwamisha Afrika zaidi ni utoroshwaji wa mitaji. Watu wanaweza kasirika kwamba huyu mtu ni mkorofi.
Mm.
Hapana. Kuna capital flight na kuna brain flight. Utoroshwaji wa mitaji ya kiakili, kutorosha bongo kupeleka Ulaya ni kubaya zaidi kuliko kupeleka kutorosha mtaji wa fedha na dhahabu.
Mhm. Ndiyo.
Wataalamu wengi sana wa Afrika wamekimbilia Ulaya na Marekani, of course kwa kutafuta maisha mazuri, lakini kwa kudhoofisha walikotoka.
Ndiyo.
Wamekuwa kama mtungi wa maji ambao kwa desturi kabla hujatiwa maji mtungi ule pale pahala ulipoketi ni salama kabisa.
Ndiyo.
Ukiutia maji ili upate maji mazuri, na kweli unakuwa na maji mazuri ya baridi yanapendeza sana kuyanywa, lakini kutaloa kote pale kutakuwa ni tope.
Mm.
Sasa wanakuwa kama wao. Kwa ujumla ni kwamba jambo kubwa la msingi la kuzingatia ni kwamba lazima wajue kwamba kwao ni wapi. Kwao ni Afrika. Kwao ni Afrika, itakuwa ni Benin, itakuwa ni Mali, itakuwa ni Burkina Faso, itakuwa ni Cote d'Ivoire, itakuwa ni Tanzania au Demokrasia, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo au Kenya. Lazima warudi nyumbani. Nafikiri waliokaa Marekani kwa muda mrefu sasa watakuwa wanajua kwamba tunatakiwa kurudi nyumbani. Ndugu zangu akina Abdul Shakur watarudi na watarudi Afrika, waje wasaidie tasnia zetu zikue na zikue zaidi, kwa sababu wana ujuzi mkubwa, na pengine watarudi na ujuzi ambao utaifanya Afrika kupiga hatua kubwa zaidi kuliko ilivyo sasa.
Mm. Warudi kidogo, watusaidie kwenye tasnia hii.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba kila mtu ni kwao, mrejea kwao si mtumwa. Ni jambo lazima walijue, na mshale kwenda msituni haujapotea, sio moderate. Yana misimamo ya wazi kabisa kwamba miongoni mwa nafikiri amejifunza vitu labda wasaidizi wake wamsaidia. Miongoni mwa jambo lililokwamisha Afrika zaidi ni utoroshwaji wa mitaji. Watu wanaweza kasirika kwamba huyu mtu ni mkorofi.
Mm.
Hapana. Kuna capital flight na kuna brain flight. Utoroshwaji wa mitaji ya kiakili, kutorosha bongo kupeleka Ulaya ni kubaya zaidi kuliko kupeleka kutorosha mtaji wa fedha na dhahabu.
Mhm. Ndiyo.
Wataalamu wengi sana wa Afrika wamekimbilia Ulaya na Marekani, of course kwa kutafuta maisha mazuri, lakini kwa kudhoofisha walikotoka.
Ndiyo.
Wamekuwa kama mtungi wa maji ambao kwa desturi kabla hujatiwa maji mtungi ule pale pahala ulipoketi ni salama kabisa.
Ndiyo.
Ukiutia maji ili upate maji mazuri, na kweli unakuwa na maji mazuri ya baridi yanapendeza sana kuyanywa, lakini kutaloa kote pale kutakuwa ni tope.
Mm.
Sasa wanakuwa kama wao. Kwa ujumla ni kwamba jambo kubwa la msingi la kuzingatia ni kwamba lazima wajue kwamba kwao ni wapi. Kwao ni Afrika. Kwao ni Afrika, itakuwa ni Benin, itakuwa ni Mali, itakuwa ni Burkina Faso, itakuwa ni Cote d'Ivoire, itakuwa ni Tanzania au Demokrasia, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo au Kenya. Lazima warudi nyumbani. Nafikiri waliokaa Marekani kwa muda mrefu sasa watakuwa wanajua kwamba tunatakiwa kurudi nyumbani. Ndugu zangu akina Abdul Shakur watarudi na watarudi Afrika, waje wasaidie tasnia zetu zikue na zikue zaidi, kwa sababu wana ujuzi mkubwa, na pengine watarudi na ujuzi ambao utaifanya Afrika kupiga hatua kubwa zaidi kuliko ilivyo sasa.
Mm. Warudi kidogo, watusaidie kwenye tasnia hii.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba kila mtu ni kwao, mrejea kwao si mtumwa. Ni jambo lazima walijue, na mshale kwenda msituni haujapotea.